Kwingineko, wahudumu wa matatu na bodaboda mjini Malaba katika kaunti ya Busia wamelazimika kuvuka mpaka wa Kenya kuingia Uganda ili kununua mafuta ya petroli kwa bei nafuu. Na huko Mombasa, nauli zimepanda maradufu kiasi cha baadhi ya wenyeji kulazimika kutembea hadi kazini. Hali hizi zikisababishwa na kupandishwa kwa bei ya mafuta ya petroli humu nchini.
Katika mpaka wa Kenya na Uganda huko Malaba, wenyeji wamegeukia taifa jirani kununua mafuta kwa bei nafuu. Wahudumu wa magari pamoja na bodaboda wakisema kuwa imekuwa vigumu kumudu biashara ya uchukuzi kwa sababu ya kupanda kwa bei ya mafuta.
Sisi kama bodaboda saa hii tumeathirika sana, kwanza kwa mambo ya corona. Ya pili, mafuta ndio hiyo imepandishwa tu kighafla na inapandishwa kila siku. Ilinishinda jinsi naweza kuanza kuweka kwanza mafuta, nikamwambia mwenye mafuta utasubiri kwanza, acha niende nyumbani nijipange, kwa sababu nikiweka shilingi 50 haitanifikisha town. Ilibidi nirudi nyumbani angalau ni nini nimesalia nayo.
Kisiwani Mombasa, uchungu wa kupanda kwa bei ya mafuta umeanza kudhihirika, baadhi ya wakazi wasiomudu nauli wakilazimika kutembea kwenda kazini. Nauli za bajaji au tuktuk zimepanda kutoka shilingi 50 hadi 100 katika masafa yale yale, huku matatu zikiongeza shilingi 20 kwa kila kituo.
Huwa tunatumia gari sasa, mpaka hata sasa hivi tumetembea kutoka town kwenda Likoni huwa ni mahali pa 30, lakini sasa tuambiwa ni 50 bob.
Sasa saa hii wanachaja 100 bob, tuktuk pia imeongezea ni 100 bob, na tunaona hii maisha itaendelea kuwa ngumu siku zinapoendelea kusonga. Na kama hao wabunge wanataka tuwachague ikikuja 2022, lazima warekebishe hii maneno na si kutuambia tungojegoje, ama wanasimama kwa television wanaanza kutuambia sijui ni serikali sijui nini.
Na jijini Nairobi mambo hayakuwa tofauti. Wamiliki wa magari ya uchukuzi ya umma wamepandisha nauli katika ruti mbalimbali. Muungano wa wahudumu wa matatu umetangaza kuwa kuanzia hapo kesho nauli zitapanda kati ya asilimia 10 na 20, huku wabunge wakishinikizwa kuwaondolea Wakenya mzigo huu. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.